Okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel pendwa. Ni siku nyingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kuelekezana kuhusiana na mambo ya crypto. Sasa kabla sijaendelea kuelezea somo letu la leo ambalo tutaenda kujifunza muda si mrefu, kitu kikubwa hapa nataka nitoe shukurani kwa wale subscriber ambao wana subscribe, na pia vile vile kuwaomba wale ambao ni wanaangalia tu lakini hawasubscribe, basi wajitahidi kuwa wanasubscribe kwenye hii channel, kwa sababu kwa kufanya hivyo manake utakuwa unapata notification ya kila video mpya ambayo nitakuwa ninaiweka kwenye hii channel, na pia vile vile manake utafanya channel yangu iweze kuwafikia watu wengi, waweze kupata mafunzo haya kwa kusubscribe. Na pia vile vile usisahau kulike kama masomo ninayokuwa nafundisha haya yanakuwa yanaongeza maarifa kwenye ufahamu wako, basi jitahidi sana kuwa una like na kucomment na pia vile vile kushare channel hii kwa marafiki zako ili nao waweze kufahamu, waweze kujua, waweze kujifunza kuhusiana na hii fursa ya cryptocurrency, pesa mtandao, jinsi inavyoweza kubadilisha au kunufaisha maisha ya mtu. Na pia vile vile kama wewe uko Dar es Salaam unataka kujifunza hii kozi, kufundishwa ana kwa ana na mimi, basi namba yangu ya simu iko chini ya video description. Na pia hata kama uko mkoani au upo nchi za jirani, upo nje, unataka kujifunza Mtanzania, unaelewa lugha ya Kiswahili vizuri, unataka kujua haya mambo, basi huwa nafanya online meeting kwa kutumia Google Meeting, huwa nafundisha kwa gharama nafuu kabisa, unalipia alafu tunaingia darasani moja kwa moja unaanza kusoma. Sasa somo langu la leo ambalo ninaenda kuwakilisha mbele yenu ni kuhusiana na kutumia na ni kuhusiana na kufanya trading, hasa spot trading, lakini kwa kutumia robot zilizopo ndani ya Binance. Humu kwenye Binance Exchange kuna robot, unaweza ukafanya trade manual na pia unaweza ukaautomate trade yako, manake ukafanya trade iweze kuwa inafanyika automatically bila wewe kuwa unabonyeza button ya aina yoyote. Ni kufanya tu setting za hilo robot. Ukishafanya setting, basi unaweza unaliacha robot liweze kukutradia. Sasa leo ninaenda kuelezea kuhusiana na spot grid bot. Spot grid bot hii ni bot ambayo inafanya trading kwenye spot, ni bot ambayo ina trade kwenye spot trading, linaitwa spot grid bot. Sasa ukitaka kuzipata hizi robot, unachotakiwa kufanya unakuja hii sehemu ya uwanja wa trade kama unavyoona hapo, utabofya hilo neno trade. Ukishabofya trade itafunguka namna hii, trade zinafunguka. Ukishafunguka uwanja huu wa trade, kwa hiyo wewe utakuja sehemu hii ambayo, ngoja ifunguke vizuri, utakuja sehemu hii ambayo imeandikwa pale bots. Umeona zipo bots za aina nyingi kwenye Binance Exchange, tutakuja kuzielezea zote na jinsi zinavyofanya kazi, lakini leo kwanza tutaweza kuiangalia Spot Grid Robot. Kwa hiyo utakuja hapo sehemu ilikoandikwa bots, utabofya. Ukibofya bots zinafunguka robots, umeona eh? Trading bots. Kwa hiyo kwenye Binance wana trading bot, hawana trading bot moja, wanazo nyingi. Ukibofya hapa more utaziona hizi zote ni trading bot ambazo zipo ndani ya Binance Exchange ambazo wewe unaweza ukazitumia kwa ajili ya kuautomate trade yako, kwa maana ya kwamba kuifanya trade iweze, yani kufanya bot liweze kutrade kwenye masoko mbalimbali. Kuna hizi, kuna spot grid ambayo hii ndo tutaenda kuiangalia leo, alafu kuna future grid, hiyo masuala ya future trading, alafu kuna rebalancing bot, kuna auto investment bot, kuna spot algo order, kuna spot DCA, kuna future TWAP na kuna future VIP. Kwa hiyo leo tunaenda kuangalia hiyo bot ambayo inaitwa ni spot grid bot. Sasa ukitaka kuitumia hii bot unakuja hapa kwenye spot grid, utabofya hapo kwenye spot grid, basi robot litaweza kufunguka namna hiyo. Kama unakuwa unapenda haya masomo, basi usisahau kulike, na pia kama ni mgeni kwenye hii channel, basi usisahau kusubscribe. Sasa hapa tayari nipo kwenye spot grid bot. Ili ni robot ambalo Una uwezo wa kulitumia kwa ajili ya kukufanyia spot trading, na unaweza ukachagua robot hii kufanya trading katika pair yoyote ambayo unataka. Kwa mfano kama hapo BTC USDT, manake kama utachagua pair hiyo, manake robot litakuwa lina trade katika pair hiyo ya BTC, litakuwa linanunua BTC kwa bei ya chini na kuuza BTC kwa bei ya juu kabisa, kwa bei ya juu kabisa kutokana na jinsi utakavyokuwa umefanya setting. Na pia hapa inakuonyesha charting zake, charting kama kwenye daily time frame unaona BTC inavyokuwa inafanya. Sasa haya maroboti yapo aina tatu. Kuna hii hapa AI Artificial Intelligence Robot ambayo lenyewe linakuwa linatumia artificial intelligence strategies kuweza kutrade na wewe. Alafu pia kuna robot ambalo ni popular kwamba maarufu, watu wengi wanakuwa wanatumia kama hilo unaliona hapo. Alafu pia kuna manual, manake unakuwa unafanya wewe mwenyewe setting zako mwenyewe. Umeona hizi zote ni robot ambazo zina trade BTC, lakini hizi ambazo ndo watu wanazitrade. Kwa hiyo na kila boti hapo umepewa taarifa, maanake hizi taarifa zilizopo kwenye robot hizi ni taarifa za nyuma toka ilipoanza kutrade au taarifa za nyuma kwamba ambazo ili boti limekuwa likifanya performance yake. Kwa mfano BTC USDT, tuangalie boti hili hapa kwamba hili lina uwezo mpaka hapo lina uwezo wa kukuletea 2.05% return on investment kutokana na kile ambacho umekiwekeza. Profit and loss inaweza ikakuletea profit ya dola 1.45 na run time linarun kwa muda wa siku 6, litarun kwa muda wa siku 6 na masaa 16 na dakika 33. Alafu pia minimum investment kwa kiasi cha chini cha kuwekeza kwenye hii roboti ni dola 20.59. Sasa kama ukiwa umelizika, umeona, kama ukiwa umelizika na hii robot unataka kulitumia, basi unakuja kubofya hiyo copy, lakini hakikisha wakati unakuwa una set hivyo, hakikisha kwenye spot wallet yako kuna pesa, kuna USDT aidha kiasi hiko cha chini au zaidi ya hapo, kwa sababu itabidi uje udeposit ili uweze kufanya bot liweze kukutradia. Umeona eh? Alafu kuna boti jingine hili hapa nalo lina trade pair ya BTC USDT. Umeona eh? Asilimia zake ni hizo return on investment. Hii profit and loss ina uwezo wa kukuletea dola 10 kwa muda wa siku 4, lakini mtaji wake ni hiyo hapo. Kama ukitaka unaweza ukakopi. Total matched trades, ili bot toka lianza kutrade mpaka hivi sasa limeleta mechi, yani trade ambazo zimefanikiwa ni tatu kwa tatu zote, na ndio hizo trade zikaleta faida hiyo hapo ya dola 10. Kwa hiyo maanake unavyoona hizi taarifa, maanake ni performance ya hiyo robot katika siku za nyuma kabla wewe haujaanza kutrade. Umeona eh? Kwa hiyo tukumbuke hii ni spot trading bot. Kwa hiyo maanake lenyewe linachokuwa linafanya lina buy low, lina sell high automatically, kwamba lina buy low, lina buy low, lina sell high, lina buy low, lina sell high. Maanake linanunua hapa linakwenda kuuza pale, linanunua hapa linakwenda kuuza pale. Sasa hapa kwenye, kwa mfano labda umelizika, unasema mimi labda nataka nitumie boti fulani, labda kwa mfano boti hili la juu, unaweza hapa ziko option mbili, zipo option tatu. Kuna artificial, ukibofya artificial hiyo hapo AI utaona inafunguka namna hiyo yenyewe tayari wanakuwa wamesha kuwekea parameta. Kwa hiyo wewe unachotakiwa tu ni kudeposit kiasi cha pesa ambacho unatakiwa kudeposit. Baada ya hapo, unaanza kutumia robot, una reset robot liweze kufanya trading bila wewe mwenyewe kugusa batani yoyote. Sasa ngoja tuone hapa jinsi itakavyokuwa, tuone parameta zao zinakuwaje. Naona mtandao kidogo umecheza, mtandao kidogo umecheza kuhusiana na hii roboti.
Kwa hiyo unachotakiwa kufanya wewe ni kuweza kuset range kwamba unataka robot lako litrade katika range zipi, kama hapo unavyoona hizo parameter umepewa. Kwa mfano kama utachukua robot hili lenyewe unaweza ukaseti, pia unaweza ukaseti muda. Kwa mfano hii ni 3 days, kwa muda wa siku 3, lakini unaweza ukaongeza zaidi, na range ambazo zenyewe tayari wameshakuwa kukusetia kwamba ili bot litakuwa lina trade katika range hiyo hapo, litaweza kununua BTC katika range ya hiyo ya 63,000 63,056 mpaka katika range ya 72,014. Na pia litafanya number of grid, maanake litakuwa linanunua na kuuza, nunua na kuuza kwa mara 30. Na profit grid fee zao ni kuanzia 0.21 mpaka 0.27. Umeona eh? Na kiasi cha chini kama utataka kutumia parameta hizo walizokuwekea hapo, basi unatakiwa uwe na kiasi cha USDT hicho hapo kwenye spot wallet yako, ambayo unatakiwa uwe na kiasi cha, yani hiyo ndo minimum investment, kiasi cha dola USDT 176.86 kama utataka kutumia parameta hizo. Ila kama hujalizika unataka useti zako, basi utabonyeza hapo not satisfied. Kwa hiyo utakuja huku atakuleta kwenye manual. Kwa hiyo wewe mwenyewe itabidi useti parameta unazotaka boti likutradie. Kwa hiyo parameta manake utaangalia parameta manake price range, kwamba wewe unataka hilo robot liwe lina trade katika price range ya ngapi, kuanzia ngapi mpaka ngapi, kwa sababu hapa kwenye spot grid lazima uweke range ambayo hilo boti litakuwa lina trade kwenye hiyo range. Kwa hiyo kama endapo soko labda price itashuka chini ya ile ya range ya chini ambayo wewe umeiweka, basi boti halitoweza kununua. Umeona, halitoweza kununua kwa sababu range yako haijakuwa miti, haijafikiwa. Kwa hiyo itakapokuwa kwenye range ile ambayo wewe umeset ndio litakuwa lina buy low na sell high, lina buy low na sell high. Na hapa number of grid manake ni kiasi cha hilo boti kuweza kununua. Yaani hizi number of grid unazoziona hapa ni mara ngapi unataka boti liweze kununua na kuuza, mara 30. Kwa hiyo hapo utaweka minimum price ambayo boti unataka lianze kutrade, na hapa maximum price ya hiyo token ambayo umeichagua pale kuweza kutrade. Na hapa investment ndio kiasi ambacho cha USDT utakachokiweka. Sasa hizi number of grid kama utapunguza, ukipunguza number of grid manake pia hata investment capital pia inapunguza. Kwa hiyo number of grid zinapokuwa kubwa na capital pia ya kuinvest inakuwa kubwa. Kwa mfano nikisema niweke 15, utaona hapa, umeona investment inakuwa kiasi cha chini kuwekeza inakuwa dola 93.06. Umeona, kwa mfano nikisema niweke number of grid na kiasi cha grid, number of grid zinatakiwa kuanzia 2 mpaka kama walivyoonyesha hapa 2 mpaka 170. Kwa hiyo kwa mfano unataka kuweka labda 5, utaona hapo unatakiwa uwe na investment ya dola 35. Maana yake hiyo number of grid inamaanisha kwamba boti litanunua na kuuza, litanunua na kuuza katika range hiyo hapo mara 5. Umeona eh? Kwa hiyo litakuwa linanunua chini linauza juu mara 5 katika range ya hiyo price ambayo utakuwa umeweka. Na hizi range unaweza ukaweza kuangalia support na resistance ambayo BTC imekuwa ikitrade. Umeona eh? Kwa mfano kama hapa utarudi kwenye chart, uzuri wamekuwekea kwenye chart, unaona bei ya juu kabisa ambayo BTC ilitrade au kufika, ilifika mpaka kwenye bei hiyo hapo ambayo unaiona ya, ukija kwenye chart hapa unaona ilifika mpaka kwenye bei ya 73.77 na bei ya chini ilifika mpaka kwenye 60,675. Umeona eh? Kwa hiyo sasa range wao wameweka hizo kwa kutokana na boti linavyokuwa lina trade sasa hivi.
Umeona eh? Kwa hiyo hapa boti manake limeanza kununua kuanzia hapa. Umeona buy hiyo buy rangi ya kijani, hivyo vimshale vya rangi ya kijani inaonyesha kwamba hizo ni buying ambazo boti limekuwa likinunua. Kwa hiyo hapa lilinunua, lilinunua, hapa lilinunua, huku juu likawa lina sell, lina sell, lina sell. Kwa hiyo namba nyekundu hizo, rangi nyekundu za juu manake ni selling. Kwa hiyo boti linanunua katika range hizo na kusell. Kwa hiyo inaposhuka basi inanunua, umeona inanunua, na inapokuwa inapanda inakuwa ina sell, na ndio hiyo spot grid kwamba inanunua kwa bei ya chini, inauza kwa bei ya juu. Kwa hiyo baada ya hapo wewe unakuwa unaona profit inakuwa booked kwenye akaunti yako, kwenye spot wallet yako. Sasa ukitaka, ukiwa umeridhika na hizo range, kwa sababu tukumbuke tulichagua automatic wakatupa range zao wenyewe. Kama hujalizika unaweza ukachange. Kwa mfano labda ukisema mimi nataka ianze kununua kuanzia labda 62,000, umeona itakuonyesha hapo labda mpaka 75,000, umeona utaweka hapo. Kwa hiyo maanake namna, kwa hiyo bot maanake litakuwa linanunua katika range hiyo. Sasa endapo kwa mfano labda price ikashuka mpaka chini ya range hii, maanake kama mfano labda price ya Bitcoin ikashuka chini ya ikafika mpaka labda mpaka kwenye 60,000. Kwa hiyo maanake kama wewe umeseti katika price range hii, maanake bot litapause, halitoweza kununua, litasubiria mpaka ifike kwenye ile price ambayo umeseti. Na pia bot likipanda zaidi juu ya price hii, maanake hilo robot halitoweza kununua, halitoweza kuuza mpaka itakaporudi katika range hiyo hapo. Kwa hiyo range hizi ni muhimu kuangalia kutokana na chati yako inavyoonyesha kwamba mara ya mwisho ilitrade katika range gani, na unatakiwa ujue hapa, maanake unatakiwa ujue support and resistance. Kwa mfano hii hapa ilikuwa ni strong resistance, maanake hiyo ni strong resistance kwamba bei ya price ya BTC ilienda mpaka pale, baada hapo ikakutana na resistance ikaanza ku fall down, umeona. Na pia huku chini ni kuna support, manake kwamba bei ya price ilishuka mpaka hapo, lakini buyers wakaanza kupandisha soko mpaka juu. Kwa hiyo unavyoona hapa sasa hivi price ya BTC inacheza katika range hii ya 60,000 na 73. Kwa hiyo sasa wewe unaweza ukaseti hapo kutokana na analysis yako ulivyofanya, kwa sababu mimi nataka boti langu kama price ya BTC itashuka, basi ilianza kununua kuanzia bei ya 60,000 mpaka ya 74,000. Unaweza ukaseti hapo. Umeona namna hiyo. Kwa hiyo ukiseti, manake boti litakuwa linacheza katika price hiyo, na number of grid manake hii inategemea na mtaji uliokuwa nao. Kwa hiyo kwa mfano una hela ya dola 200 unaweza ukasema labda nataka 33 ziwe 33 number of grid. Unaweza ukaweka 33, umeona unakuwa na dola 200, au sema nataka 32, umeona. Kwa hiyo hapo unaweka, manake hii number of grid inategemea na mtaji wako uliokuwa nao, au kusema mimi nataka tu ninunue na kuuza mara 30, basi unaweka. Kwa hiyo manake unatakiwa uwe na mtaji huu kwenye spot wallet yako, mtaji wa dola 195.18 ambao utakuja kama hapa zitakuwepo kwenye nani spot wallet, utaona hapa inasoma available balance. Baada ya hapo utakachotakiwa kufanya, tayari umesha set kila kitu, wewe utakuja utabofya hapo nini create. Kwa hiyo kama mimi ningekuwa na available balance ingekuwepo, ningeandika hicho kiasi hapa, alafu baada hapo utaona hii button ya create inakuwa iko active, maanake iko active. Kwa hiyo maanake unabofya hapo create, utabofya create. Kwa hiyo ukibofya create, maanake bot linaanza kurun, linaanza kutrade katika range hiyo ambayo wewe umeweka. Au kama una zaidi ya dola hiyo, unataka kiasi chako chote kilichokuwepo hapo kikiingie kiwe kinatumiwa kwenye kufanya trade, unaweza ukaweka. Tukumbuke kwenye spot trading Au spot grid kwamba mtaji unapokuwa mkubwa basi na profit pia utakayokuwa unapata inakuwa kubwa. Kwa hiyo manake boti litakuwa linanunua katika range hiyo ambayo unaiona tumeiseti hapo, litakuwa linanunua katika range ya 60,000 mpaka 74,000. Kwa hiyo litakuwa lina buy. Umeona kama hapa hizi rangi za kijani manake ni buying order, hapo linanunua, alafu hizi rangi nyekundu ni selling. Kwa hiyo lina buy low, lina sell high. Kwa hiyo hivyo ndo vitu ambavyo nimetaka niwafundishe kwa leo ili watu muweze kuelewa jinsi ya kutumia hizi robot. Uwe tu na knowledge kidogo, kwa sababu spot grid spot trading huwa haina hasara, umeona eh? Kwa hiyo cha msingi kama utaki wewe mwenyewe kufanya trading, hujui jinsi ya kufanya trading au utaki, una muda, basi unaweza ukaliset robot kama hivi likawa linakutradia katika range hiyo, linanunua kwa bei ya chini na kuuza kwa bei ya juu. Sasa kwa mfano mtu atakuja kujiuliza, je, sasa nimetrade nimeona nimeingiza profit, je, nataka nitake profit inakuwaje? Ukitaka kutake profit, manake kwa mfano hapa kama mimi ningekuwa na hiyo capital kwenye spot wallet yangu ingetokea hapa capital ingekuwa hapa, labda ningekuwa na dola 200 ungeona iko hapa. Kwa hiyo hapa ningebofya neno create, lakini kwa sababu unaona kwenye available balance yangu hapa hamna salio, umeona hamna salio. Kwa hiyo ndio maana unaona iko empty, lakini kama ingekuwepo pesa hapo ningebofya na hii button ya create ingekuwa active. Kwa nikibofya create maana yake bot lina run. Kwa hiyo likiwa lina run sasa utakuja kuona hapa oda yako inatokea hapa sehemu hii ambayo imeandikwa all order. Umeona utaona order. Kwa hiyo ukibofya hapo kwenye all order basi utaona zile running bot zako ambazo zinakuwa zina run. Utaona linatokea hapo. Hii ni spot grid, basi utaona running robot lako lina run hapo. Sasa litakapokuwa lina run hapo, utaona kuna button kama tatu kwa chini. Kuna moja inaandikwa adjust, kuna nyingine end, alafu kuna nyingine sijui namna gani. Sasa ukiona umeingiza profit na utaona kabisa profit made, wameandika profit and loss, utakuwa unaona kwamba mpaka sasa hivi nimeingiza profit kiasi fulani. Kwa hiyo unaweza ukaja uka end lile robot, hata ukali close. Ukili close lile robot, basi ile profit yako na mtaji wako unarudi kwenye spot wallet yako. Kwa hiyo hiyo ndo kutake profit. Baada ya hapo, ukiona unataka kuendelea tena, basi unaseti tena parameter nyingine kwa ajili ya kutrade. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi tunavyokuwa tunafanya spot trading kwa kutumia hizi robot umeona eh? Kwa hiyo hiyo tumeweka manual. Kama utaki unataka zile ambazo wamekupa, basi unachagua hapo, na pia vile vile unaweza ukaweka number of day ukaongeza, labda unataka hilo robot wewe likutradie kwa muda wa siku ngapi, umeona eh? Kwa hiyo kwa mfano hapa ili lina trade kwa muda wa siku 3, ukisema mimi nataka siku 30, utaseti hapo 30, na pia hapo utakuwa umeona, utaona na parameters zitabadilika. Kwa hiyo unataka robot ambayo lina trade kwa muda wa siku 30, litakuwa linanunua katika range hii, umeona eh? Na grid ambayo litakuwa linanunua ni grid hizo hapo. Kwa hiyo utakachotakiwa uwe na mtaji wa dola hizo hapo, kiasi chako cha chini iko, unaweza ukazidisha, lakini hii ni minimum, lakini inaweza ikawa zaidi ya hiyo. Kwa kama ikiwa zaidi, unataka utumie mtaji wako wote ulikuwa labda una dola 300 kwenye spot nani yako, basi unaweza ukaseti hiyo hapo yote maximum capital, umeona. Au kama utaki unataka uweke hiyo hiyo, basi utaandika hiyo hiyo kiasi ulichokuwa nacho hapo kwenye available balance. Kwa hiyo unaweza ukachagua day kwamba unataka labda litrade kwa muda wa siku 7 au kwa muda wa siku 180, umeona ndo maximum. Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi ya kuweza kutumia haya marobot. Na pia kama utaki AI unataka popular ambayo watu wengi wanayatumia, basi unakuja tu hapa unachagua ambayo kama hii hapa mpaka sasa hivi. Hizi maanake ni rekodi za nyuma ambazo zinaonyeshwa hapo. Kwa hiyo ukitaka kukopi huyu jamaa unaweza, ukitaka kulikopi boti hili unabofya tu copy hapo. Range ndio hiyo tayari washakuwekea. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya wewe uwe tu Na mtaji wa kuweza kuingiza hapo, basi utaingiza mtaji wako hapo, boti litaanza kufanya trading. Kwa hiyo nadhani hapo nimeeleweka kuhusiana na pia ukisha seti order utaliona boti lako hapo kwenye all orders, utaona kwenye running hapo, utaona lina run. Kwa mfano kama mimi ukija kwenye history hapa hautapata history, labda nikijaribu future grid utakuja kuona kwenye future kuna bot niliweka likawa linanitradia, lilitrade na likaweza kuingiza profit kidogo ya dola kadhaa, lakini nikaja nikaliclose, umeona. Lakini kwenye spot grid sijaweka mtaji, kwa hiyo hapo huwezi ukaona. Kwa hiyo running maanake ungeona hapa robot langu linaweza kurun. Kwa hiyo hii ndio somo ambalo nimetaka niwaelekeze kwa leo kwamba unaweza ukafanya trading kwa kutumia robot kwenye Binance Exchange, na leo tumeangalia zaidi kuhusiana na masuala ya spot trading kwa kutumia robot. Umeona, unaweza ukachagua AI manake artificial intelligence bot, artificial intelligence bot, au ukachagua popular au ukachagua manual. Kwa hiyo nadhani hapo nimeeleweka. Kama utataka kufanya hivyo, hakikisha una mtaji kwenye spot wallet yako, ukaseti robot alafu uanze kuona matokeo yake. Asanteni sana kwa kunisikiliza, niwatakie siku njema. Usisahau kushare video hii kwa marafiki zako.